Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi afdalus salam wa atamu taslim wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya muallim Ibrahim 'allimna wa ya mufahhim Sulaiman fahimna. Tumechukua nusu ya elimu ya usul fiqhi jana na juzi. Tumebakiwa na nusu nyingine ambayo itakuwa ni leo na kesho biidhnillah. Tuliishia jana kwenye dalalat al-alfaz. Kwanza tujikumbushe kwa haraka mahawir ya usul fiqh. Wote mnaona hapa. Tukasema nguzo ya kwanza ya usul fiqh ni ipi? Sheikh, hukum shar'i, sawa. Ya pili adilla. Adilla ni jam'i ya dalil. Tukasema ziko aina mbili, sawa? Na hii pia ni aina mbili. Hii tumemaliza, sawa? Adilla shar'iyya ziko aina mbili, kuna muttafaq na mukhtalaf. Muttafaq ambayo haikutokea khilaf kwenye kuithibitisha, haikutokea khilaf kwenye kuithibitisha, maanake wote wanazuoni wote walikubaliana kwamba hii ni dalili ya sheria. Ya kwanza ambayo ndiyo mama, dalili gani? Qur'an. Ya pili, ya tatu, mashaallah, ya nne, hii tumesoma, sunna tumesoma, ijma' tumesoma, qiyas tumesoma. Sasa tumebakiwa na mukh ambayo ni qaul sahabi, fatwa ya sahabi ambayo yenyewe imegawanyika sehemu tano, tutakuja kuisoma. Ya pili qaul sahabi, shar'u man qablana, sheria ya watu walio nayo ina hali nne, tutakuja kuisoma. Ipi ni hoja, ipi sio hoja. Shar'u man qablana. Tayib. Ya tatu istihsan, ya nne istishab, ya tano almaslaha almursala. Sawa? Moja, moja, mbili, tatu, nne, tano. Nyepesi inshallah. Sawa? Haina mambo mengi kama ilivyo hizi. Lakini sisi tulipomaliza hii muttafaq, hii dalil muttafaq, hatukuenda moja kwa moja kwenye mukhtalaf. Tuliingia kwenye msingi wa tatu ambayo ni dalalat au tariqul istinbat. Sawa? Dalalat alfadh. Ndio tulianza jana. Mnakumbuka jana tulizungumzia kuhusu mantuq na aqsam zake na mafhum na aqsam zake. Tukaishia kwenye mafhum kama sijakosea. Kwa nini tumeruka hii tumekuja hapa? Kwa sababu hii inaambatana na hii, sawa? Ndio maana tukaingia kwenye kismu ya tatu pasipo kuingia kwenye kismu ya pili. Mashekhi kwanza, tukishamaliza hapa tutarudi wapi? Wapi? Kisha baada hapo tunamalizia kwenye almujtahid na kwenye taarudh wa tarjih. Sawa mashekhe? Kuna kitu pia nimesahau kuiandika hapa. Hapa baada ya sunna tulizungumzia nasakh kama mnakumbuka. Kwa hii itakuwa usul fiqh yote imekwisha. Sawa? Tutamaliza hapa dalalat alfadh. Dalalat alfadh yenyewe inagawanyika sehemu tatu. Ya kwanza kwenye mantuq na mafhum. Sawa mashekh? Ya pili kwenye am na khas. Ya tatu kwenye mutlaq. Sawa mashekh? Hii ndio dalalat alfadh. Leo inshallah tutaingia hapa, tutamalizia mantuq na mafhum, kisha am na khas, kisha mutlaq na muqayyad, kisha tutarudi hapa.
Kisha mwishoni tutakuja kumalizia upande wa mujtahid na taarudh na tarjih, ambayo yote ni nyepesi. Tukishamaliza hapa, zilizobakia ni nyepesi. Na hapa ndiyo mama ya usul. Iko wazi mashekhe? Tuanze sasa. Bismillah. Jana tuliishia kwenye al-mantuq ghair sarih, mantuq ambayo sio sarih. Tulisema mantuq inagawanyika katika sehemu mbili. Sawa? Leo tukasema al-mantuq ghairu sarih, mantuq ambayo sio sarih, iko wazi, si sarih maana yake nini? Haipo wazi. Sawa? Ya kwanza akasema kinachojulisha au dalalatul mantuq ina dalala aqsam zake tatu. Ima dalalatul iqtida mashekh, ima dalalatul iqtida au dalalatul ishara au dalalatu al-ima. Nafuta, mtarudi kwenye video mtaandika. Sawa. Mantuq kwanza, mantuq nini? Msije kama mmesahau mantuq nini. Tulisema Allah subhanahu wa ta'ala taqul lahuma uffin. Tukasema maana au tumetohoa faida kwamba kusema neno uff kwa mzazi ni haram. Hii maana ya kwanza. Hii inakuwa nini? Mantuq. Mafhum tukasema kuna mafhum muwafaqa na mafhum mukhalafa. Mafhum muwafaqa imegawanyika sehemu mbili, ima aulawi au musawi. Allah amesema usiwaambie wazazi wako uff, si ndio? Lakini vipi yule ambaye anampiga mzazi? Anasema mimi sijasema uff, mimi nimempiga. Tunasema hii ni mafhum tumefahamu kwenye aya. Ikiwa tumeharamishiwa kusema uff, kumpiga ni aula haram, ni haram ambayo ni aula. Lakini badala ya kumwambia uff ukanamwambia ah au, inakuwa mafhum lakini musa sawa, kwa sababu uff ah yote ni kitu kimoja. Kwa hiyo aya haikutaja kusonya, haikutaja kusema ah, lakini tumefahamu kutumia mafhumu kwamba ikiwa kusema uf ni haram, kusema ah na kusonya ni haram, lakini haramu mno kusema nini? Kupiga. Sawa. Hii ni mafhum muwafaqa, mafhum iliyoafikiana na aya. Mafhum mukhalafa, kinyume. Maana Allah amekwambia useme uf, maana yake useme nini? Utumie ibara iliyokuwa nzuri kuongea na wazazi wawili. Sawa mashekh, iko wazi. Sisi tupo kwenye mantuq. Mantuq sehemu zake inagawanyika, dalala yake inagawanyika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza kwenye dalalatu iqtida. Sawa mashekh. Ya pili dalalatu ishara. Ya tatu ya mwisho ni dalalatu al-ima. Sawa. Tayib, tuzungumzia moja moja, natoa mfano. Allah anasema dalalatu iqtida, dalalatu ya kwanza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu. Hapa kuna takdir mahdhuf, kuna takdir ambayo uwepo wake ndiyo inatimiza maana ya hadithi. Takdir gani? Innamal a'malu binniyat, hakika matendo kutokana na nia. Hapa kuna takdir, kuna kitu kimefichwa ambayo ndiyo inaegemeza au inatimiza maana ya hadithi, ndio ikaitwa dalalatul iqtida. Dalalatul iqtida ni jambo ambalo uwepo wake inaleta utimilifu wa maana, lakini yenyewe haipo au imefichwa. Tunasema hapo sahihi, innamal a'malu ay inna sihhatal a'mali bi Usahihi wa matendo ni kwa nini? Kwa hiyo usahihi ndio sawa shekhe, sawa. Hii dalalatu al-iqtida maana inakidhi kusema kwamba hakika matendo ni kwa nia. Anaweza mtu akaswali bila nia, lakini ni matendo. Lakini hapa tunasema makusudio usahihi. Wawili wamesimama na swali, sawa, wawili wamesimama wanaswali, mmoja amesimama kwa kuswali kwa nia, mwingine ana nia nyingine ya kujionyesha. Yupi matendo yake yanakubalika? Aliswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Je, matendo hayapo? Wote wameleta matendo ya sala, lakini usahihi wa matendo ni nani? Ni mmoja tofauti na, ndio maana ikakidhi kwenye hadithi kusema inma sihhatu al-a'mal. Mshakhi kwanza hii dalalatu iqtida. Iqtida maana yake maana ambayo inatakiwa iwepo, ambayo ni muqaddar, na takdiri hii imeletwa kwa akili au kisheria. Sawa? Dalalatu ishara. Dalalatu ishara ni dalalatu al-lafdh al-lazim, sawa, ghairu maqsud lilmutakallim, yenyewe inaambatana na maneno yale. Mashekh, msiandike, nisikilizeni, hiyo yote mtaipata. Hii dalala au maana imeambatana na maneno, lakini yenyewe muongeaji hajaikusudia. Mnakumbuka jana tulitoa aya hapa, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Tukasema Allah anataja ile neema ya mzazi kwa, au fadhila ya mzazi kwa mwanae, na ule uchungu ambao mzazi anaupitia kwa mwanae. Akasema wa hamluhu, mimba yake, wa fisaluhu, fisaluhu ni kunyonya kwake, 30 miezi 30, miaka mingapi hiyo? Miwili na nusu. Bismillah. Na aya nyingine anasema wa fisaluhu fi amain, na kunyonya kwake ni miaka miwili. Wakaenda au na ni Imam Ali radhiallahu anhu akasema, alitoa fatwa, alikuwa na masala, akasema hapa mmesema kunyonya kwake ni miaka miwili, si ndio? Na huku mimba na kunyonya ni miaka miwili, na toa miwili kwa miwili inabaki nusu mwaka, ambayo ndio nini? Mimba, ambayo ndio. Akatoa hukumu kwamba uchache, muda mchache wa mimba mtoto kutoka ni miezi 6, ambayo ni nusu mwaka. Sawa mashekh? Je, sheria imekuja kueleza makadirio au muda wa mimba? Ilikuwa inaonyesha ni fadhila ya sawa, na huku inaonyesha hukumu ya muda wa kunyonyesha, lakini kutumia aya hii na aya hii ikatoholewa hukumu ambayo sio makusudio ya aya, haijaja kwa makusudio ya kueleza. Mashaka kwaze, hii ndio dalalatu ishara, kana kwamba sheria inakwambia hivi, wewe unamwashiria mtu unamwambia hii maneno hii inalazimu, ndio maana kwa dalalatu. Mashaka kwanza, mfano tumesema leo tutakuwa na daura ya usulu alfiqh, tuna daura ya usulu alfiqh. Akaja Khalid akasema kwamba shekhe leo atakuwa na daura kwenye masala ya wajib, mubah, makruh, sunna na haram. Makusudi yangu mimi ni kueleza kwamba kuna wajib, tutasoma wajib na mandub na haram. Mimi nasema ni usul fiqh, lakini muktadha ndani yake ni nini? Tutasoma wajib na nini? Sawa sheikh, iko wazi hiyo ni nini? Hii ndio ishara, sio makusudio ya nini ya sheria, lakini unatohoa maana. Mashekhe, tumeelewana? Mmefika kwenye dalala ula thanawi usul fiqh, mmefika dalalatu alfadh. Muhammad, mmefika kwenye dalalatu alfadh usul fiqh. Yalla, muwe makini sasa. Ya mwisho ni dalalatul ima. Ima mfano wake Allah anasema wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, mukate. Akaja mtu akasema hukumu, makusudio ya kukata mwizi mkono mahakama ya Kiislamu ni nini?
Sio kuiba, ni kwa sababu tu ana sura mbaya huyu mwizi. Hii ni illa, eh? Ni sababu hii? Si sababu. Kwa sababu gani? Yenyewe dalalatul ima imeonesha kwamba makusudio au illa ya huyu kupewa hukumu hii ni kwa sababu ya uwi. Hii ndio dalalatu ima, ni iqtiran alwasf bilhukm, kuambatana wasfa na hukumu. Hukumu ni kukata, wasfa nini? Ni uwizi. Kwa hiyo kuweka kwamba hukumu ya kukata mkono ni kwa sababu ya wasfa ya uwizi. Hii wasfa hii ni sahihi si sahihi? Ndiyo taalili yake, kwa sababu taalili zingine haziingii. Sawa mashekh, iko wazi? Hii ni dalalatu al-ima, kwa dalalatu iqtida, dalalatu ishara, dalalatu al-ima. Tayib, tuende kwenye qismu ya mwisho ambayo ni al-mafhum. Tumesema hapa mafhum inagawanyika sehemu mbili, mafhum muwafaqa na mafhum mukhalafa. Mafhum muwafaqa tulisema pia inagawanyika sehemu mbili, ambayo ni aulawi au musawi, na nishatoa mifano, hakuna haja kurudia. Mafhum mukhalafa, mafhum muwafaqa na mafhum mukhalafa. Mafhum mukhalafa ni kinyume. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idha ma'u qullatayn lam yahmil, maji ikifikia kulla mbili haitobeba, maana maji ni nyingi, sawa? Maana ikiwa chache itabeba. Umejuaje? Na Mtume hajasema kuhusu uchache, Mtume amesema kuhusu wingi. Sasa tumejua kwa sababu ya mafhum, lakini si kila sehemu inatumika mafhum mukhalafa. Tutakuja sasa hivi muda si mrefu tutakuja kueleza. Lakini mafhum mukhalafa ina aqsam zake. Aqsam zake ziko tano. Ima mafhum mukhalafa kwa hasr au kwa shart au kwa sifa au kwa ghaya au kwa adad. Zote hizi tutakuja kuzisoma moja moja. Mafhum mukhalafa kwa hasr. Sheria amesema inna, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema innama al-a'malu. Hapa ametumia nini? Innama. Innama tufidu madha? Tufidu al-hasr. Kwamba hii hukumu haitoki isipokuwa kwenye hii, ni ile kuifanyia hasr. Hasr kwa Kiswahili nini? Kuifunga. Kwa hiyo sheria imetumia lafzi ya kuifunga matendo kwa nia. Maana yake matendo yoyote ambayo haina nia haito. Umejuaje? Kwa sababu ya kifungo hichi ambacho ndio hasr. Sawa Sheikh, iko wazi? Tayib. Ya pili ni ash-shart. Mafhumu mukhalafa, aina ya mafhumu mukhalafa ni kwa kutumia shart. Allah anasema fa in kunna ulatu hamlin fa anfiqu alayhinna hatta yadhana hamlahun. Na wakiwa wale ambao mmewaacha, wakiwa ambao mmewapa talaka wenye mimba, basi muwahudumia mpaka watakapo. Kwa ni wajibu wewe kumhudumia kwa sababu gani? Ya mimba. Kwa hiyo kama hana mimba sio wa, umejuaje? Kwa sababu ya sharti wakiwa wenye, maana kama hawana mimba sio. Umejuaje mafhumu mukhalafa hii? Kwa kutumia sharti. Sheikh wazi. Ya tatu as-sifa. Sifa hii usije ukafahamu kwamba sifa ambayo inatumika kwenye nahwu. Sifa kwenye nahwu ni naat, si naat hapa. Hapa ni ashmal. Inakusudiwa naat, inakusudiwa dharfu zaman, dharfu makan, inakusudiwa na zingine. Sawa mashekh? Inakusudiwa pia hal kwenye hii sifa. Mfano nikikwambia Khalid, Khalid usikae mbele ya, unaitwa nani Sheikh? Shaaban. Usikae mbele ya Shaaban. Maana yake nini? Akae nyuma. Usikae mbele ya Shaaban, maana yake kaa nyuma ya. Umejuaje? Sababu ya dharf makan ambayo ni sifa. Sawa Sheikh? Allah, Mtume anasema fil ghanami saima az-zaka. Na mbuzi yule ambaye anakula majani bila kulishwa na mchungaji wake ndio anaitwa saima. Zaka si wajibu isipokuwa kwa mbuzi ambao au wanyama ambao wanakula wenyewe majani, hawalishwi. Yani mchungaji haendi kukata majani na kuwaletea chakula.
Ikiwa yeye ndio anakwenda anatumia nguvu na mali kwenda kukata majani na kuwaletea, hawa hawana zaka. Sawa mashekh? Lakini zaka ni kwa nani? Ni wale ambao wanakula wenyewe chakula. Sawa? Maana mtu hahangaiki kuwatafutia, hao ndio wanaitwa saima. Mashaikh wazi. Mtume amesema fil ghanami saima az-zaka. Na yule mbuzi ambaye anakula mwenyewe nini? Zaka. Mtume kaibana kwa nini? Kwa wasfu. Anayekula. Kwa hiyo yule anayelishwa hana zaka. Kwa nini? Kwa sababu imebanwa kwenye sifa. Mashaka iko wazi. Kama mnaelewa hapo sema alhamdulillah. Yalla. Tayeb. Ya pili ni al-adad. Mafhumu mukhalafa aina yake ya adad, idadi. Allah anasema fajliduhum 80 walladhina yarmuna al-muhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80, wale ambao wanawatuhumu watu kwa zina na hawana ushahidi wanatakiwa wafanywe nini? Watiwe bakora 80 mpaka watakapoleta mashahidi wa, kama hawatoleta mashahidi wanne ndio wanapigwa bakora thama. Sheria imesema bakora ngapi? Mnaonaje nikipiga kadhi kamchapa bakora 79? Amepatia? Mmejuaje kama amekosea? Kwa sababu imebana kwa maana yake usishuke wala usizidishe. Kama una ugomvi naye unampiga 100 unasema ah, hii ni kosa. Kwa sababu gani? Sheria imesema ni thama, isizidi wala isi. Umejuaje kwamba kupungua na kuzidi ni haifai? Kwa mafhum mukhalafa ambaye aina yake ni al mashakh. Sawa. Ya mwisho al-ghaya. Ghaya, mafhum mukhalafa iliyobananishwa kwenye ghaya. Allah anasema anasema nini ila al-layl kwenye aya ya saum. Uhilla lakum laylata as-siyami rafathu ila nisaikum huna libasun lakum wa antum libasun lahun alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl, kisha muitimize saumu mpaka usiku. Inakusudia hapa mpaka usiku utakapo ingia. Vipi yule ambaye anafunga anashikilia saumu baada ya usiku, baada ya magharibi, baada ya amefunga mpaka isha, tunasema huyu si sahihi. Kwa sababu gani? Ameenda mafhum, ameenda mukhalafa na nini? Na ghaya. Ghaya anasema mpaka usiku, maana uishie mwanzoni mwa usiku, usivuke. Lakini yeye kafanya kinyume, kaingia mpaka, tunasema hii haifai. Kwa sababu gani? Ameenda kinyume. Na umejuaje kama yeye ameenda kinyume? Ni kwa mafhumu mukhalafa ambaye aina yake ni gha. Allah anasema pia hata tankiha zawjan ghayraha, yule ambaye amepewa talaka tatu na mume wake haruhusiwi kumrudia mume mpaka aolewe na mwanaume, kwa sababu talaka ishakuwa talaq bain, ishakuwa talaq bain ambayo inahitaji yeye aolewe na mwanaume mwingine ili aanze upya na mume wa zamani. Allah anasema hata ni ghaya, mpaka aolewe. Manake akienda kuolewa kwa mara ya nne na yule mume pasipo na yeye kuolewa na mwanaume mwingine, hii inakuwa ni kosa. Umejuaje? Kwa sababu ya aya. Na hii ndiyo ufasaha wa sheria, ufasaha wa Qur'an, ufasaha wa hukumu za kisheria. Sheria inakueleza jambo moja, lakini ndani yake unatohoa maana. Shekhi, kwa wazi. Tayeb. Kuna kipindi huwezi ukaifanyia kazi mafhumu mukhalafa. Kile kitendo cha kugeuza hauwezi ukageuza. Kwa sababu gani? Sharti na sheria zile hazijakamilika. Masharti ya kuifanyia kazi mafhumu mukhalafa, kuna masharti matano Sheikh ameyataja. Ya kwanza akasema alla yakuna almaskutu aula bilhukmi min almantuqi au musawiyan lahu. Kuna mafhumu mukhalafa, si ndio? Isiwe ile ambayo imenyamaziwa hukumu yake ni aula au musawiyan Kuliko nini? Kuliko nini? Kuliko mafhum mukhalafa. Anasema ikiwa yenyewe haijatimia hapa, fayuqaddamu almuwafaqa ala almukhalafa. Mashekh, Allah anasema yule ambaye ataua muumini kwa kosa, kwa kukosea, wa man qatala mu'minan khata'a fadiyatu musallamatun ila ahli, yule ambaye ataua kwa makosa, wajibu kwake ni kufanya nini? Kulipa kafara na kulipa dia. Sawa? Vipi yule ambaye ataua kwa makusudi? Atakayeua kwa makusudi ni analipa yeye mwenyewe, ni qisas kwake. Kwa hiyo hakuna kafara, hakuna dia. Shafiia tofauti na madhhabi mengine, na mfano wao ni Hanabila, wanasema hapa kilichotajwa ni nini? Atakayeua kwa makosa. Lakini yule atakayeua kwa makusudi, kwa makusudi inakuwa ni aula, ni nzito kuliko. Lakini cha ajabu kwenye makusudi halipishwi kafara wala halipishwi dia, ni kisas moja kwa moja. Sasa hapa ile maskut ni aula kuliko mantuq. Sheria imetaja aliua kwa makosa. Tumeingia kwenye fiqh jinayat hapa sasa. Yule aliua kwa makosa anagharamishwa gharama nzito, lakini yule ambaye ameua kwa makusudi hagharamishwi gharama nzito kwa madhhab Shafi'i. Ndio maana Shafi'i wakaenda wakasema huyu anayeua kwa makusudi ni aula na maudhui yake ni nzito, ndio maana tukafanya nini? Wakamwajibisha dia na kafara. Lakini as-sahih hana dia wala kafara. Lakini madhhabu yetu Kishafi wanamwajibisha dia na kafara. Kwa sababu gani? Kilichonyamaziwa ni aula kuliko kilicho. Kwa hiyo hapa yuqaddam na nini? Muwafaqa alai qala. Inshallah najua ni ngumu kufahamu kila kitu, lakini inshallah itakuwa rahisi. Sharti ya pili anasema alla yakuna kharaja makhraja alghalib. Allah anasema kwenye uharamu wa nani? Uharamu, Allah ametaja sinf au watu ambao ni haramu wewe kuwaoa. Khalid, Allah ametaja sinf ya watu ambao ni haramu, akasema hurmat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum. Haramu wewe kumuoa mama yako mzazi, kumuoa dada yako, kumuoa shangazi yako, kumuoa mama yako mdogo au mkubwa. Kisha mwishoni akasema na watoto wa wake zenu, warabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihin. Allah anasema mke ambaye utamuoa ukamuingilia hali ya kuwa yeye ana mtoto kwa mwanaume mwingine, madama umemuingilia na akawa ni mkeo, binti yake huyu ambaye wewe si binti yako wa kuzaa, nyinyi mnasema wakufikia, atakuwa ni haramu kwako kuoa. Kwa sababu gani? Kwa sababu umemuingilia mamake. Lakini kwenye aya amesema allati fi hujurikum, watoto wa wake zenu ambao wapo majumbani. Mafhumu mukhalafa, kama yupo haishi na mamake nyumbani kwako ni nini? Nini? Hakuna tatizo, ni halali. Sheikh, dakika moja. Sheria inasema au aya imesema wake zenu, watoto wa kufikia, watoto wa kufikia, sawa, walio kuwa majumbani kwenye sheria imetajwa hivi. Kwenye mama amesema hurmat alaikum ummahatukum, hajataja sifa nyingine. Mama yako haram, dada yako haram, shangazi yako haram, mama yako mkubwa ni haram, watoto wako ni haram, dada zako ni haram, watoto wa dada zako ni haram, watoto wa kaka zako ni haram. Lakini ilipofika hapa na akasema pia mama wa wake zenu ni haram. Lakini alipofika kwenye mabinti, binti ya kufikia ambayo ni binti wa mke wako ambaye wewe hukumzaa. Sawa mashekh? Binti wa mke wako ambaye wewe hukumzaa. Akasema nini? Mashekh, kwani makini. Akasema watoto wa wake zenu ambao wapo Haya, mafhumu mukhalafa, kama hayupo nyumbani kwako ni nini? Ni halali, si ndio? Tunasema mafhumu mukhalafa hapa haifanyiwi kwa sababu gani? Kharaja makhrajal ghalib. Mara nyingi wingi binti anakuwa kwa mama yake mzazi. Mara nyingi binti anakuwa kwa mama yake. Kwa sheria imetaja hii, sio kuifunga kwamba aliyokuwa nyumbani kwa, bali kufanya nini? Kwamba wingi mara nyingi wanakuwa majumbani kwenu, yeye mtoto huyu ni haramu madamu umuingilia mama yake, anaishi kwako au anaishi kwa baba yake ni kwa. Na dalili ya pili nawaongezea aya ikamalizia ikasema nini? Fa illam takunu dakhaltum bihin, ikataja kinyume, ikasema ikiwa hamjawaingilia mama zao ni halali, lakini haikutaja kama hayuko nyumbani au yupo. Maana inaonyesha hii nyumbani ni sifa ambayo mara nyingi inaambatana na hawa watoto wa wake zenu. Kwa hiyo haiathiri kwenye uhalali, wala kinachoathiri kwenye uhalali wa haram ni kumuingilia mama. Iko wazi mashekh? Tayib. Sharti ya tatu, alla yakuna kharaja makhraja at-tafkhim, isiwe imetoka katika makhraj ya kuwekea uzito. Mfano Allah anamwambia Mtume istaghfir lahum au la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70, hata ukiwasamehe mara 70, Allah hata wasamehe mara. Manake Mtume akiongeza akafanya 71, Allah tawa kwa mafhum mukhalafa. Geuze, ikiwa Mtume atawasamehe mara 71, Allah tawasamehe, si ndio? Tunasema hapa Allah anaonyesha hata idadi ikiwa nyingi, manake anaonyesha uzito, kaeka kwa ajili ya uzito. Mtume anasema si halali kwa mwanamke ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu kutoka masira ya siku au nusu siku bila kuwa na mahram wake. Mwanamke yeyote anayesafiri au kutoka bila mahram wake ni haramu. Mtume akasema yani mwanamke anayemwamini Mwenyezi Mungu hafanyi, geuza. Ambaye hamwamini Mwenyezi Mungu ni halali kufanya hivyo. Kinyume ni sawa, lakini kwa masharti ya mafhumu mukhalafa sio. Kwa sababu gani? Hii kharaja makhraja tafkhim. Mashaka kwa wazi. Hata ufanye nini, hata utembee hapa mpaka, mara nyingi tunaitumia hiyo Kiswahili, hata uende hapa mpaka Mbagala sikupi. Unamkuta yule anaanza kuchangamka, anakimbia mpaka Magafa, anarudi anakwambia haya, nimeona Mbagala, nipe. Dalili yako imetumia mafhum mukhalafa. Sasa kharaja makhraj taf, maana kuonesha uzito wa jambo, sawa? Tayib. Ya nne, alla yakuna kharaja jawaban lisualin au lihadithatin muayyana, isiwe iwe jawabu ya swali fulani au haditha muayyana. Bismillah. Mfano, Mtume aliulizwa, hadithi ya kwanza kwenye Bulughul Maram, aliulizwa kuhusu nini? Kuchukua udhu kwa maji ya bahari. Mtume akasema nini? Huwa tahuru ma'uhu wal hillu, manake albahru, maji ya bahari ni tahuru, maji yake. Mafhumu mukhalafa. Tofauti na maji ya bahari sio si tahari. Sahihi hiyo? Kwa nini? Si kila sehemu mafhumu mukhalafa inatumika. Kwa sababu hapa imepungua sharti moja ambayo ni kharaja makhrajan lisualin au hadithatin muayyana. Sawa Sheikh. Sharti ya tano, alla yakuna li ziyadati al-imtinan, isiwe kuonesha ziada ya fadla kwenu. Mfano Allah kwenye sura An-Nahl anasema kutaja fadla ya neema yake kwetu, akataja bahari, akasema taakulu minhu lahman tariya, mule nyama ambayo ni laini fresh. Maana yake chochote ambacho kinatoka kwenye bahari, kwanza tunakubaliana kwamba maiti ya samaki ni halali kwetu, eh? Tunakubaliana na nzige pia, si ndio? Tayib. Maiti ya bahari, maiti ya samaki, lakini Allah hajasema maiti, anasema mule nyama iliyokuwa fresh, maana yake umemtoa hai, nyama laini.
Kwa hiyo tunasema wewe bwana umetoa samaki akiwa ni maiti, sio fresh. Kwa hiyo si halal, ni haram kwa sababu ya mafhumu mukhalafa. Nasema hapana. Kwa sababu gani? Hapa Allah ameitaja hii sifa muayyana kwa ajili ya kutuonesha fadhila na neema yake kwa iko sawa. Mafhumu mukhalafa shakwisha, mantuq na mafhumu sha. Twende kwenye aina nyingine ambayo ni anwa'u dhahir. Anwa'u dhahir. Jana nilitaja kuhusu dhahir. Dhahir ni nini? Bismillah. Mashekh, dhahir ni nini? Nimesema hapa kuna nas, kuna dhahir, muawwal, mujmal. Jana nilitaja. Mashekh, nas tumesema haibebi isipokuwa maana moja. Nikisema Allah amesema mfunge siku 10, maana ni ina maana moja tu, ni siku 10 tu. Haina maana ya 9 au 8, ni 10 10. Ya pili tukasema dhahir. Dhahir inabeba maana zaidi ya moja, lakini mojawapo ina nguvu kuliko nyingine. Na nikatoa mfano hapo, akasema wote njoeni. Nyinyi njoeni, nilisema nyinyi njoeni. Maana huenda ikawa nakusudia nyinyi wote au nakusudia idadi ya wingi ambayo ni 5, 6, 7, 8, sio kusudi wote. Ipi lafdha au maana yenye nguvu zaidi? Nimetumia wingi kwa nakusudia hii ndio yenye nguvu. Lakini ikaja ishara kwamba si wakusudi wote, nakusudia wachache ambao ni watano. Hii maana ilikuwa haina nguvu, lakini mimi nikaipatia, tukaita nini? Muawwal, sawa? Alafu lafdha ya mwisho ni mujmal. Mujmal tulisema yenyewe inabeba maana zaidi ya moja na zote zimefungamana. Tukatoa mfano hapa jana wa quru, tukasema nyinyi Hanabila, nyinyi Shafi'ia, msisahau. Wale idha asas, kasema asas ni kwenda na hakuna moja yenye maana zaidi kuliko nyingine. Sisi tuko kwenye dhahir, maana ina maana zaidi ya moja, moja wapo ina nguvu. Tukasema anwa'u dhahir ni amr. Amr nikisema au sheria imesema wa aqimu salah, amri hapa simamisheni. Hapa kuna maana zaidi ya moja. Huenda sheria inatuamrisha ala wajhi ilzam, kwa njia ya ulazima, hapa itakuwa nini? Wajib. Na huenda amri hii haijaja kwa ajili ya kuonesha wajib, imekuja kwa ajili ya kuonesha sunna. Allah anasema, Mtume anasema autiru ya ahla, swalini witri enyi watu wa. Hii ni amri, lakini amri hii haijabeba maana ya wajib. Kwa sababu gani? Kubeba maana istihbab ni muawwal, kwa sababu imekuja dalili zingine imeonyesha kwamba witri sio, lakini Mtume ametumia lafdhi ya nini? Amr, na amr tufidu nini? Wujub. Kwa hiyo dhahir, lafdhi ya dhahir kwenye amri ni tufidu madha? Alwujub. Lakini huenda kabeba maana nyingine, na huenda kabeba maana tofauti na nini? Tofauti na sunna, ikabeba maana ya mubah. Wa idha halaltum wakulu washrabu, na mule na ni amri hapa, lakini je, ni lazima kula na kunywa? Kwa hapa maana yake imekuja lafdhi ya amri ambayo lafdhi ya dhahir maana yake ina maana zaidi ya moja, mojawapo ina nguvu, lakini hapa haikukusudiwa maana yenye nguvu ambayo ni wujub, imekusudiwa muawwal ambayo ni maana gani? Ibah. Shaka wazi. Huenda kaja maana nyingine, wajib, sunna, mubah, au kaja kwa maana nyingine ya irshad. Irshad nini? Ni chochote ambacho chenye manufaa ya kidunia. Allah anasema wa idha tabayatum nini wa ashhidu idha tabayatum, kwenye sura al-Baqara aya ya dain, aya ndefu, aya ambayo imechukua peji nzima. Ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidaini ila ajalin musamman faktubuhu. Allah akasema wa ashhidu idha tabayatum, na mkiwa mnafanya biashara basi mlete mashahidi. Sasa hivi hapa kabla lisali moja, nyinyi mlikuwa wapi? Mlikuwa wapi mashekhe? Breakfast mlikuwa mnakula? Ile ni biashara eh? Umetoa pesa, yeye akakupa mbadala ambayo nini?
Mihogo. Kakupa mbadala ambaye ni au chai, kakupa mbadala ambaye ni chai. Sawa? Wanda wengine kwenye kamera hawajui mihogo ni nini. Chai, wewe umetoa pesa, hao ametoa chai. Allah anasema ashhidu idha tabayatum, na mtumie mashahidi kwenye nini? Kwenye akdi ya biashara. Hii ni akdi ya biashara, ni biashara ile. Lakini ulimtafuta mwenzio akamwambia bwana, njoo uwe shahidi kwenye biashara hii, njoo ushuhudie mimi ninavyonunua chai. Umefanya hivyo kwa sababu gani? Allah anasema washidu, amri. Lakini hapa tunasema min babil irshad, sio lilwujub, kwa hiyo umeona amri yenyewe inabeba maana nne, lakini yenye nguvu zaidi ambayo mara nyingi hutumika ni wajib. Mashaikh wazi. Tayib, anwaa dhahir nyingine ni nahi, makatazo. Nayo kama hivi amri umeona kuna makatazo kwa njia ya wajib, huenda makatazo kwa ajili ya dua. Kivipi? Rabbana la tuzigh ni nahi. Mwenyezi Mungu usi nini? Usipotoshe nafsi zetu. Usipotoshe nafsi zetu. Rabbana la tuzigh, kuna nahi hapa. Lakini nahi imetumika katika njia gani? Ya makatazo, ya dua. Kwa hii ni dhahir miongoni mwa maana ya nahi. Mashaka kwa wazi. Wana nahi nyingine haijaja kwa njia ya wujub, imekuja kwa njia ya karaha. Imekuja kwa njia ya karaha. Mfano wake nahi ambayo imekuja kwa njia ya karaha. Nahi sasa mnajua kutoa kwa mkono wa kushoto imekatazwa. Kutoa kwa mkono wa kushoto ni nini? Ni makruh. Na hii imekatazwa. Lakini hapa tuseme kwamba inabeba nini? Uharamu. Kwa hiyo unajuaje kwamba nahi hii ni ya karaha, na hii ya haram, na hii ya irshad, au amri hii ya wajib, amri hii ya istihbab, amri hii ya ibaha, amri hii ya irshad? Unajua kipindi gani? Mpaka ufanye istiqra sheria na nusus zote. Kwa hiyo daraja hii si kila mtu ana. Ni daraja nzito ambayo inachukua umri wako, huenda inachukua umri wako. Sawa mashekh? Mfano mzuri kwenye madhhabi ya Hanabila, sasa hivi qibla iko wapi? Iko huku, sio? Hadithi ya baina al-mashriq wal maghrib qibla, hadithi ya Mtume upande wa watu wa Madina kwamba baina mashariki na magharibi ni qibla. Sababu watu wa Madina iko juu Madina, Makka iko chini. Alikuwa Imam Ahmad bin Hanbal akidhoofisha, au kama sijakosea kuna hadithi ya qibla Imam Ahmad amedhoofisha, lakini Shafi'ia wanasahihisha. Hanabila wao kwao njia ya qibla iko wapi? Si huku. Kwa hiyo hata ukipinda kidogo hivi hakuna shida, ukipinda kidogo hivi hakuna. Kwa hiyo ile at-tahdid kwao sio lazima. Kwa sababu gani? Kwa sababu kokote ukapelekea ambayo inakupelekea kufika kwenye qibla ni, lakini Shafi'ia wana msisitizo, lazima uelekee kama qibla ni hivi ni hivi, ukipinda kidogo umekosea. Imam Ahmad akaulizwa, wanafunzi wake akamwambia, lakini wewe unaidhoofisha hadithi hii. Imam Ahmad akasema nadhoofisha lakini inatumika, nadhoofisha lakini na. Kwa hiyo huenda kadhoofisha hadithi si kwa sababu kwamba hii haitumiki, kwa sababu ya isnadi na shida, lakini maana ni. Sasa hii unajuaje? Hawa kama anavyosema Ibn Rajab al-Hanbali, Imam Ahmad alitufu dunia nzima mara mbili kuandika kitabu chake Al-Musnad, na alikuwa akimwambia mwanae Abdullah, shikamana na kitabu hichi Musnad, hadithi zote za Mtume utazipata, lakini kuna hadithi zingine dhaifu kwenye Musnad. Imam Shafi anasema hakuna chini ya mbingu kitabu chenye usahihi kama Muwatta Imam Malik. Na pale kuna hadithi zingine ni dhaifu, kuna marasil, kuna mursal. Na juzi tulizungumzia mursal nini hapa? Ni anwaa ya dhaifu. Mnasemaje? Imam Shafi anatumia mujamala. Wallahi ingekuwa Imam Shafi anatumia mujamala, uimama wake ungekufa. Lakini hawa watu walikuwa hawana mujamala kwenye dini ya Mwenyezi Mungu.
Hapa si kila hadithi unaiona wewe dhaifu kwamba haitumiki. Huenda kwenye njia ya isnad imepata shida, lakini upande wa matn au nini sahih. Mfano mzuri nimekupa Imam Ahmad, yeye hasemi kuhusu kuelekea sharq au hadithi ile anaitia udhaifu, lakini anaifanyia kazi. Akaulizwa, umesema hii ni dhaifu, akasema nini? Lakini inatumika. Sijui kwaje. Yani elimu ya kisheria au masala ya dini si kama hesabu. Jana nilitaja hapo kwamba 5 mara 2 unapata 10. Elimu inahitaji istiqra, inahitaji umri, inahitaji muda, inahitaji kutafuta, kukusanya dalili. Unakuta kuna madhhab Imam Shafi'i, madhhab qadim na madhhab jadid. Usikute kwamba kwa utashi wake tu, hii bwana imepitwa na wakati, acha nibadilishe nifanye madhhab jadid. Haiko hivyo. Ni hadithi ambazo zilikuwa zikumfikia. Mfano kauli ya sahabi Imam Shafi'i radhiallahu anhu, mwanzoni alikuwa anaona kwamba madhhab au kauli ya sahabi hata kama imekhalifiwa na sahabi mwingine kwake ni nini? Dalili ya sheria. Alipokuwa Baghdad, alipokwenda Masr akawa yeye anatumia hadithi ile ashabi mithla an-nujum bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum. Alipoenda Misri akakuta kwamba hadithi ni dhaif. Kwa hiyo ile hujja qaida ya kiusul ambayo ni kutumia madhhab ya sahabi hata kana kwamba amekhalifiwa na sahabi mwingine akaipiga chini. Kwa hii ni dini ya Mwenyezi Mungu, unahitaji utulivu, si utashi na matamanio na matakwa ya mtu. Sawa mashekh? Tayib. Anwaa nyingine dhahiri al-am wal khas, kisha al-mutlaq wal muqayyad. Nilichora hapa kwamba kuna am na khas. Tumeanza mantuq mafhum, kisha am khas, kisha mutlaq na muqayyad. Sawa? Na amri na nahi ambazo tutasoma zilizobakia. Almuhim, tuende kwenye al-amr والنهي. Al-amr kwanza ni istid'a'u al-fi'li bilqawl. Watu wa usul wanasema amri ni kuomba kitendo tena kwa kauli. Kwa nikikwambia hivi, kwa watu wa usul fiqh sio amri, sawa? Hata kwa nahwu pia kuzungumza kwa ishara sio. Anasema mshairi wa ahlan wa sahlan bil habib al-mutayyama, anasema alimuona kipenzi chake, akasema kwa kumuona macho yake akamueleza, hakumueleza lakini macho yake yamemueleza kwamba karibu wa ahlan wa sahlan bil habibi almutayyama, karibu ewe kipenzi. Kwa hiyo hii kwa watu wa nahwu si kauli, kwa sababu mazungumzo ya macho. Hata sasa hivi naweza kukwambia chukua hicho, si ndio? Lakini kwa watu wa nahwu sio kauli, kwa sababu ishara. Watu wa usul amri kwa kuita, ishara sio amri, amri kwa kauli. Sawa mashekh? Kasema al-amr, kwanza kuna sigha kama tano yenye kueleza kwamba hii ni amri. Ya kwanza fi'l amri yenyewe, njoo, simama, qum, aqim. Hii ni fi'l inaonyesha amri. Ya pili fi'l mudari ambayo al-maqrun bi sigha nini bilam al-amri. Anasema Allah, anasema waliyatawafu, waliyatawafu, yatawafu nini? Fi'l mudari, lakini imekuja nyuma yake lam al-amr, ikawa yote ni nini? Amr. Sawa. Ya tatu anasema ismu fi'l al-amr. Kwenye nahwu hapa jamani, mabhath ya lugha, kama nahwu hapa inakusumbua na sarf, Mwenyezi Mungu awe na wewe. Ism fi'l amr kwenye lugha kuna kalima imegawanyika sehemu tatu, ima jina au kitendo au nini? Harf, ism, fi'l, harf. Sawa. Lakini kuna maneno mengine ism ina viashiria vyake, ina dalala yake. Ukiona sehemu tanwin ujue hii ni nini? Ni jina. Ukiona alif lam ujue hii ni, ukiona harfu jar ujue hii nini? Sawa? Sawa.
Lakini kuna maneno mengine au kwenye fi'l utakuta inakubali qad nyuma yake au hurufu taswif ambaye ni sin na saufa, au nakubali ta ta'nithi sakina mfano kwenye fi'l madhi. Lakini utakuta neno yenyewe inakubali ina kiashiria cha kitendo, alafu inakubali alama ya jina chotara kwa kifupi. Wakaita jina ismu fi'l, ism fi'l, ismu fi'l. Kuna ism fi'l mudari' amin, ism fi'l madhi hayhata, kuna ismu fi'l amr sah, manake ka kimya, sah ka kimya. Lakini naweza nikaongeza tanwin nikafanya nini? Nikasema sahin, sahin, na amesema tanwin. At-tanwin wan-nida wa al hurufu lilismi nini, alama al-ismi tamyizun hasal, kama alivyosema nani Imam Malik kwenye alifia yake kama sijakosea. Tanwin ni alama ya jina, lakini hapa imekubali kwenye kitendo sah kaa kimya, lakini imekubali alama ya nini? Ya jina ambaye nini? Tanwin. Kwa hiyo kubali sahin, wakaita hii ni ismu fi'l. Lakini kitendo hichi kinajulisha amri, kaa kimya, ikawa ismu fi'li amr. Sheikh wazi? Lakini Allah anasema hii pia ni kiashiria cha fi'l amr. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu alaykum, alaykum pia ni ismu fi'l amr. Alaykum ay shikamaneni nafsi zenu. Kwa hii inaonyesha kwamba ni amr. Sawa Sheikh. Ya nne, kauli ya sahabi akisema tumeamrishwa kufanya kaita wa kaita wa kaita. Sawa. Umira Bilal an yashfa'a fi al-adhan wa an yutira fi al-iqama. Hii ni kiashiria cha amri. Kiashiria cha mwisho cha tano ni kutumia masdar mahala pa nini? Mahala pa fi'l. Al-masdar an-naibu 'anil fi'li. Allah anasema fadarba ar-riqab, fadarba ar-riqab, darba daraba yadribu darban. Na hapa Allah anasema fadarba riqab, asili yake fadribu ar-riqab, muipige shingo. Yeye anakusudia kwenye vita, anasema piga viganja na mpige kwenye shingo, sawa. Lakini hapa hajasema pigeni, kasema nini? Fadarba, katumia masdar. Kwa hiyo masdar huenda ikakaa mahala pa fi'l, itabeba dalala ya nini? Ya amri. Sawa mashekhe? Tayib, hizi ndi viashiria vya amri. Amri yenyewe kama tulivyoeleza mwanzo, yenyewe kama yenyewe inafidisha nini? Inafidisha wujub. Sawa? Akasema hapa dalalatuhu binafsihi alwujub, inafidisha wujub. Ya pili, kwetu sisi madhhab ya Imam Shafi'i, msikilize vizuri, amri haifidishi uharaka wa kuitenda, lakini kwa Hanabila inafidisha uharaka wa ukishatimiza masharti ya haji. Hanabila wanasema usipokwenda unapata dhambi, lakini Shafi'i wanasema la tufidu alfawriya, haionyeshi uharaka. Au yule ambaye sala imempita kwa udhuru, Shafi'i wanasema huyu kwake si wajibu kuilipiza kwa haraka, sababu ilikuja amri na wal amru la yufidu alfawriya. Sawa, tofauti madhhab nyingine. Je, amri tumesema ya kwanza haifidishi haraka, je inafidisha tikrar? Inafidisha tikrar yenyewe kama yenyewe, nasema haifidishi tikrar. Sawa? Lakini kuna amri zingine zinafidisha, mfano kumwamini Mwenyezi Mungu. Ya alladhina amanu aminu billahi wa rasulihi, muaminini Mwenyezi Mungu, na hapa ni lazima tikrar. Usipoleta tikrar umenini? Pata dhambi. Sawa? Lakini sina kusudia yenyewe kama yenyewe. Ya pili anasema inafidisha al-ijza. Ijza ni suqutu dhimma. Suqutu dhimma. Dhimma yako imeanguka. Khalid simama, Khalid akasimama. Madama akasimama, kaleta ile mahiyatul amri, dhimma yake imeanguka, si ndio? Hii inafidisha kwamba ni Al-ijza. Ya nne, nikiamrisha kitu maanake nimekataza kinyume chake. Nikikwambia swali, maanake usiposwali unapata dhambi. Kwa hiyo al-amru bishay'i nahyun an dhiddihi. Lakini huenda amri isifidishe wujub, ikafidisha mambo mengine niliyoeleza. Inaweza ikafidisha ibaha au ikafidisha nini? Sunna, au ikafidisha irshad. Si makruh. Amri haiwezi ikafidisha makruh. Sawa? Ni ima sunna, mubah au irshad. Na nimeeleza sunna, Mtume amesema autiru ni amri, lakini si wajib kuswali witri, ni sunna. Allah amesema waashhidu idha tabayatum, na mtumie ushahidi kipindi ambapo mnaingia kwenye biashara. Tukasema hapa lilirshad wala sio lilwujub. Ibaha fakulu washrabu, amri kula na ku. Je, ni leo umeamua unafanya diet asubuhi uli, unapata dhambi? Sawa? Tuingie upande wa nahi. Tuingie upande wa nahi. Mashekhe hapa kidogo siku ya leo kidogo mtaniomba, nitaomba udhuru kwa sababu ni milango ambayo ni kidogo mizito na yanachosha, lakini mjishikilie. Sawa? Nahi kama tulivyoeleza kwenye amri, kuna viashiria vinachojulisha alfadhi ya amri, pia kuna alfadhi ya nini? Ya nahi. Ya kwanza ni kitendo ukiambiwa la taf'al, usifanye. Hii inafidisha nahi. Au kauli ya sahabi akisema tulikatazwa, kama Ummu Atiya anasema tulikatazwa kufanya nini? Kufuata jeneza. Sawa? Kwa hii inafidisha kwamba nahi. Ya tatu, kuambatanishwa kitu, kuambatanishwa jambo kwa dhidi ya uhalali. La yahillu, la tahillu lakum. Hii inaonyesha kwamba hii kitu ni nahi. Ni nahi kufanya nini? La yahillu limuslimin an yahjura akhahu, manake ukimfanyia hijra ndugu yako umefanya nini? Umeleta nahi. Na ukileta nahi umepata dhambi. Dalala sasa, kiashiria cha nahi yenyewe kama yenyewe inafidisha uharamu, sawa, na inafidisha ufisadi wa jambo. Mfano, sisi tumeamrishwa kwenye sala kufanya nini? Kurukuna. Almuhim hii fasad inarudi katika vitu vitatu: ima kwenye kipengele mwa jambo, au kuwa ni sharti la jambo, au kuna amri lazim ya nje imelazimu hili jambo. Mtanielewa kwa mfano. Sheria imelazimisha kurukuu na kufanya nini? Manake usiporukuu na usiposujudu, manake al-amru bishay nahyun an dhiddihi, kinyume chake. Umeamrishwa kusujudu na kunini? Manake makatazo, usije ukasahau kurukuu na hii ni makatazo Na makatazo haya yanarudi, hairudi kwenye uharamu. Usiporukuu na usiposujudu kwenye sala upati dhambi, lakini sala yako inakuwa nini? Fasid. Na sala yako ikiwa fasid, maana dhima yako haija, na dhima yako isipoanguka, maana bado unaomba ulete sala, na usipata sala unapata dhambi. Lakini sisi tunarudi mwanzoni, msije mkachanganyikiwa kwenye fasadi. Kurukuu na kusujudu ni kipengele mwa sala, ni juzu ya sala. Ikiwa umekatazwa kuto kuleta rukuu na sujud, kwa makatazo haya yanabeba fasadi. Kwa sababu gani? Inarudi katika kipengele cha miongoni mwa vipengele vya sala. Mfano mwingine, tumeamrishwa kwa nini? Mtume anasema la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta. Hii iko wazi. Mtume amesema Allah hatokubali nahi. Na tusema hapa la taf'al, nabeba nahi. Kwa imekuja lafzi ya nahi kwamba kuswali bila wudhu nini? Ni manhi, ni makatazo.
Lakini hii ni sharti. Wudhu ni sharti ya kwa usipoileta inafidisha nini? Ufisadi wa sala yako haijatimia. Nyingine ya tatu, amru lazim. Sheria imekataza kuswali nyakati tatu: jua linapochomoza mpaka qaida rumh, na katikati ya jua ikiwa katikati ya mbingu, yani si kwenye baada zawal. Na ya mwisho jua inapo mmoja akaenda akasali katika nyakati hizi ambazo ni, na kuna khilafu kubwa sana, sala gani ambayo ni haramu kuswali? Je, ni sala ya qadha, yule ameghafilika na sala akaja akalipa sala, au sala za nafil ambazo zenye sababu imetokea kusufu, jua limekamatika baada ya asr, ni haramu kuswali? Wanazuoni makhtalifiana, lakini qaul sahih dhawatul asbab haina uharamu kwenye hizo nyakati. Lakini mtu amejisikia kuswali swala ya nafil rakaa mbili tu baada ya sala asr, sio tahiyatul masjid, rakaa mbili tu kujisikia. Tunasema hii ameleta, amefanya nahi, makatazo, na madama akaleta makatazo, swala yake hii haiku, swala itakuwa ni fasid. Kwa sababu gani? Amesahau nguzo, amesahau sharti, amefanya nini? Ameleta amr ambayo ipo nahi, ambayo ni jambo la nje, haliambatani na sala, lakini inalazimiana na sala. Huruhusiwi kuswali kwenye muda huu. Sisi tukaingia kwenye mantiki sasa. Almuhim, nahi pia tofauti na amr. Amr tumesema haifidishi nini? Uharaka, lakini nahi tufidu alfawr. Kwa makini, amr haifidishi uharaka kwenye madhhab ya nani? Imam Shafi, madhhab yetu. Nahi inafidisha uharaka, usizini. Sasa acha kwanza nimalizie, alafu baadaye hapo hapo sawa mashekh. Masahaba iliposhuka uharamu wa pombe walimwaga hapo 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 kwa papo. Bismillah. Sawa mashekh. Tayib, tulisema amri haifidishi tikrar, haifidishi, lakini nahi tufid. Maana usifanye, maana usifanye muda wote usifanye, usizini muda, usiseme uongo muda, mpaka umauti utakapo kufikia. Sawa mashekh. Ya mwisho, ikiwa amri ya kitu ni makatazo ya dhidi yake, je, makatazo ya kitu ni amri ya dhidi? Mashekh, iko wazi. Yani ile amri mimi nimekugeuzia. Ikiwa amri ya kitu ni makatazo ya dhidi, ni kwamba simama, manake lakini kwamba usikae, manake alhamdulillah umeelewa. Umeelewa? Hii kidogo inaambatana na nini ya mantiq. Wanakuambia kitu ikiwa idha kana shay'u huwa fa huwa huwa, ikiwa kitu chenyewe ndio chenyewe, isipokuwa chenyewe si chenyewe, ila ikiwa chenyewe, na ikiwa chenyewe itakuwa chenyewe. Kuna watu wanaotumia ilmu al-kalam wanatumia sana mantiq, na mtu anakuambia aqida ya Mwenyezi Mungu, kumjua Mwenyezi Mungu ni huwa kama hivi, Mwenyezi Mungu ni yeye. Kama ni yeye atabaki kuwa yeye, asipokuwa yeye sio yeye, isipokuwa yeye aseme kwamba yeye ni yeye, madama yeye atabaki kuwa Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad anasema hajatuletea masala hii. Hii si aqida yetu, hii ni upuuzi. Sawa mashekh? Mtu anakuambia fumba macho, hawa pia watu wengine wanakuambia fumba macho, alafu tafakari kwamba wewe ni simba. Wewe ni mwanadamu, unakuja kwamba akili yako ina upana. Akili yako inaweza kukutoa ikakupeleka sehemu nyingine kwa kutafakari na kukuza fikra, akili na haiwezekani Sheikh. Allah kama vile Ibn Qayyim anasema Allah kana kwamba amewekea macho yako masafa fulani huwezi kuona, masikio yako masafa fulani huwezi, pua yako sasa hivi pale pale tu Siwezi kunusa. Akili yako vile vile ina nini? Ina limit ya. Ndio maana tukaisalimisha nafsi yetu kwenye wahi. Tukiambiwa masala ya ghaibi kwa hivi, sisi tunaamini kama amanna bihi alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salah. Alif lam mim dhalika kitab la raiba fihi hudan lil muttaqin. Wacha Mungu nani? Alladhina yu'minuna bil ghaib. Kwa hiyo lazima usalimishe, usiingize akili yako katika. Wengi waliopotea, wengine wanazuoni wakubwa, kwa kutumia au kuipa fursa akili kwenye mambo ya aqida. Muhammad ibn Umar au Umar ibn Muhammad ar-Razi ndio mtu wa kwanza kuingiza falsafa kwenye nini? Alichukua falsafa ya Wagiriki kina Aristo na Socrates hao wengine, akaingiza kwenye aqida ya Uislamu. Alitafsiri vile vitabu vyao. Mwishoni alijutia, akasema nihayatu iqdami al-uquli iqalu wa ghayatu sa'i al-alamin dhalalu wa arwahuna fi wahshatin min jusumina, wanasema nini, wa ghayatu dunyana adha wa wabalu wama istafadna min bahthina min طول عمر من بحثنا من طول عمرنا سوى أن جمعنا فيه قيل وقال. Anasema mwisho wa kutanguliza akili nini? Ni maangamio. Anajuta. Na wengi waliingia katika masala hii walijuta. Wanaomueleza kwamba ni imamu wa madhhab ya Ash'ari Abu Hasan al-Ash'ari, wanasema ni mwanzilishi wa madhhab Ash'ari au aqida ya Ash'ariyya. Alipitia katika marhala tatu. Mwanzo alikuwa ni Mu'tazili, kisha akawa Kullabi ambaye ni mume wa mama yake Kullab, kisha akawa ni Ash'ari. Sawa? Lakini uhalisia huyu Imam Abu Hasan al-Ash'ari alitubia, alitunga kitabu inaitwa Al-Inaba. Al-Inaba, naam. Alitunga kitabu cha Al-Inaba, Al-Ibana, maalish. Alitunga kitabu cha Al-Ibana, Al-Ibana, akaeleza kwamba ametubia na nini? Na aqida zote potofu, na amebaki katika aqida ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Sawa shekhe? Kwa hiyo hawa kiuhalisia hawataki kuitwa Ash'ari, wanatakiwa waitwa Kullabia. Almuhim, tulikuwa kwenye masala gani? Al-amru biddihi. Nikikwambia simama maana yake nikikwambia usikae maana yake simama. Lakini huenda nahi ikafitisha mambo mengine tofauti na ulazima au haram. Mfano kwenye karaha, kutoa kwa mkono wa kushoto tumesema ni nini? Ni makatazo, lakini makatazo ya makruh. Huenda ikawa hapa nimeeleza dua Rabbana la tuzigh, wewe unakataa hapa. Kukataa kwako si kufanya nini? Ni unaomba. Huenda ikawa li al-irshad. Allah anasema ayyuhalladhina amanu la tasalu an ashya'a in tubda lakum tasukum, msipende kuuliza uliza vitu ambavyo haviwahusu, vitu ambavyo vikiwadhihirikia vitawaumiza. Kwa hapa makatazo si makatazo ya haramu au ya karaha, ni makatazo ya nini? Irshad, kwa sababu inarudi katika faida ya kidunia. Sawa mashekh? Aya, tunaingia upande mwingine, al-am wal khas. Taqsimu al-lafz bi'tibar al-istighraq. Ya kwanza al-am, ya pili al-khas. Am nini? Ni kila lafzi ambayo adal ala jamii afradihi, ni lafzi ambayo inajulisha vipengele vyote ambavyo vinahusika ndani ya hii. Mfano, wanafunzi wote wa ma'had naomba muje hapa. Manake kila mwanafunzi anatakiwa. Kwa hiyo imekusanya nini? Imekusanya nani? Kila ambaye anahusika au anasadikika kuwa chini ya ma'had. Mashekhi kwanza. Kinyume chake ni nini? Khas. Khas si mafhum. Khas. Khalid njoo. Manake nimemtohoa Khalid katika wingi wenu nikamchagua yeye peke. Sawa mashekhi? طيب, am ina sigha yake. Kuna lafdhi ambayo inajulisha kwamba hii ni am. Kwanza lafdhi mama ya neno am ni lafdhi kullu, ni kullu. Kullu ndio lafdhi mama ya Malafdhi zingine. Fasajada almalaikatu, angalia, kulluhum ajma'un, au ajma'in, kulluhum ajma'un. Hii inaonyesha nini? Ta inaonyesha uam, kulluhum. Tena si nini? Ajma'un, imeletwa lafdhi am ngapi? Inafidisha nini? Sawa. Ya pili almuarraf bi al, alhamdu. Kuna al istighraqi na al alahdiyya. Al ahdiyya la tufidu al-umum. Kweni makini. Al ya al-ahd adh-dhihni haifidishi wingi, lakini al al-istighraqi inafidisha alhamdu, sifa njema zote za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo imefidisha nini? Kwa lafzi gani? Alif na ya pili au ya tatu, almudhafu ila ma'rifa, iliyo kwa Kiswahili mudhafu nini? Iliyoegemezwa na nini? Maarifa. Kwenye maneno kuna maarifa na kuna nakira. Mbona muhimu wa nahwu hapa? Mbona usul fiqh, lakini tunazungumzia nahwu na sarf. Akasema almudhafu ila ma'rifa, wa in ta'uddu ni'mata, angalia ni'mata, ni'mata Allah, ni'mata mudhaf iko wapi? Mudhaf ilayhi iko wapi? Wa in ta'uddu ni'mata, neema na mkihesabu neema za mudhaf, mudhaf ilayhi iko wapi? Naam sheikh. Mudhaf wa mudhaf ilayhi, sawa. Lakini huyu ni nani? Lafzu jalala ambaye nini? A'rafu al-ma'arif, ni maarifa iliyofikia daraja kubwa zaidi, jalla jalaluhu. Kwa hiyo hii imeegemezwa kwenye nini? Kwenye maarifa. Kwa hiyo hii itabeba nini? Neema zote. Mkihesabu neema za Mola wenu zote, hamtoweza kuidiriki. Mbona ufasaha na ukubwa wa Kiarabu eh? Hajasema hapa wa in ta'uddu kulla ni'mata au jamia ni'ma. Kasema tu ni'mat Allah, imefidisha kwamba nini? Wingi. Sawa mashekh. طيب، يعني النكرة في سياق النفي والنهي، وأيضا النكرة في سياق الشرط. Hizi ni nne, lakini ndani mwake kuna vitu vitatu. Allah anasema hapa, tutumie peni nyekundu na nyeusi. Nyeusi sio? طيب، النكرة في سياق النكرة في طيب، Allah anasema, Mtume anasema la salata liman bifatihati alkitab. Sawa. Nakira iko wapi? Ni nakira eh? Sawa. Nyuma yake kuna nini? Ambaye nini? Nafi au nahi? La salata, hakuna sala. Hii ni nafi au nahi? Sawa eh? Niko namtikisa kidogo. Ni nafi au nahi? Nafi, maana haijakanusha, haijakataza Mtume hapa hakatazi, hapa anakanusha kwamba hakuna swala kwa yule ambaye hatasoma suratul Fatiha. Kwa hiyo imekuja la ambaye ni nafi, sawa. Mbele yake imekuja nakira ambaye ni salata. Kwa hii itaonesha sala yote, sala ya sunna, sala ya witri, sala ya kusu, hakuna, haikubaliki isipokuwa. Hajasema la tasihu ay salatin, ambayo ni shart, adatu shartin, tutakuja kuzungumzia. Kasema la salata, kaleta nafi, kisha mbele yake akatanguliza nakira. Naam. Ya pili, Hatujamaliza sio? Kuna nini? Hii ni nafi sio? Kuna nahi. Allah anasema kwenye sura Tauba, wala tusalli. Vijana muhimu sana kuhifadhi Qur'ani. Wala tusalli ala ahadin, Mwenyezi Mungu hajasema ala qubur, ala ahadin mata abada, wala usimswalie katika wale wanafiki, usiwaswalie sala jeneza, usiwasalie kabisa, wala usiwaombee dua. Sawa? Wala tusalli, nakra iko wapi? Wala tusalli ala ni nakra, sawa? Nyuma yake nini? Nahi, usiwaswalie, maana makatazo, usiwaswalie yoyote. Kwa hiyo nahi kwenye siyaqi ya nakira ikafidisha nini? Maana usimswalie yoyote miongoni mwao, usimswalie yoyote. Sawa Sheikh. Ya tatu, an-nakira fi siyaqi ash-shart. An-nakira fi siyaqi ash-shart. Allah anasema la ilaha illa Allah. An-nakira fi siyaqi, Sheikh hajataja kwenye mfano. Almuhim, an-nakira fi siyaqi ash-shart. Changamsheni akili kidogo. An-nakira fi siyaq, hapana, hii nyongeza. Sikiza. Hii weka kichwani. An-nakira. Sawa? Kwenye siyaqi ya nafi au nahi au shart, yote inafidisha nini? Umum. Yote inafidisha النكرة في سياق النفي hapa النهي شرط. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in. In ja'akum fasiqun binaba, akiwajia mtu fasiq kwa jambo basi mfanye nini? Muhakikishe. Sawa? In nini sharti hiyo, mbele yake nakira ikafidisha nini? Umum. Akija fasiq wa aina yoyote, msim nini? Msimwamini. Sawa mashekh. Ya Sheikh ametaja sita, akasema adawatu shart. Adawatu shart tumetaja ai, tumetaja miongoni mwake ai. Sawa? Ya sita asmaul mawsula, alladhi, allati, alladhani, allai. Akrim alladhi, manake yoyote, umumi. Sawa? Zimeisha. Kwa ziko aina saba. Tayib, Sheikh ametaja tano, mimi nimeongeza ya nini? Tayib, khas au anwaa ya am. Sheikh ametaja anwaa al-am. Amesema anwaa ya am ziko mbili. Kuna am mahfudh na am makhsus. Lakini anwaa za am ziko tatu, haziko mbili. Haziko, bismillah. Ziko tatu. Sheikh anasema am mahfudh, kisha am makhsus, kisha ya tatu ni amun urida bihi الخاص. عام urida bihi عام محفوظ. العام لفظي عام kuna aina tatu. Ima am mahfudh, yani imehifadhiwa yenyewe, imebaki kwenye wingi wake, haijaingia takhsis. Mfano wallahu bikulli shay'in alim. Sawa? Hii ni am mahfudh. Kuna am makhsus. Am makhsus au am alladhi utliqa urida bihi at-takhsis, yenyewe imekuja kwa lafzi am, lakini kinachokusudiwa pale ni mtu mmoja. Mfano kwenye sura Al Imran, alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum. Aya, huu ni tafsir. Allah anasema wale ambao watu wamewaeleza wakawaambia kwamba kuna watu ambao ni Abu Sufyan kabla kusilimu na Quraish wako nyuma yenu wanakuja kuwafanya nini? Kuwamaliza. Watu wameambiwa kwamba kuna watu, lakini ukiangalia pale aliambiwa maneno haya si watu, ni sahabi.
Ni Nuaim, sahabi Nuaim ibn Mas'ud. Kwa hiyo ni mmoja. Lafdhi imekuja kwa nini? Kwa wingi, lakini makusudio yake ni nani? Sheikh. Imekuja kwa wingi lakini makusudio ni nani? Mtu. Hii ni aina ya pili. Aina ya tatu ni am makhsus. Yenyewe ni am lakini imeingiwa na nini? Imeingiwa nini? Na takhsis. Mfano Allah anasema hurimat alaykum almaita, imeharamishiwa. Angalia, hurimat alaykum almaita, imekuja alif na lam nafidisha nini? Alif tumetaja hapa alif na lam, tukasema alhamdu. Alif na lam nafidisha nini? Sheikh, maarifa ndio, lakini kwenye wingi na uchache. Nimesema alhamdu sifa njema, maana al nafidisha umum, wingi. Hurimat alaikum almaita, maana yake mmeharamishwa maiti zote. Lakini imekuja kwenye hadith nini? Ni hadithi ya Ibn Umar kama sijakosea, Abu Daud akasema uhilat lana maitatani, kwa hiyo tumehalalishiwa maiti ambayo ni samaki na nzige. Lakini hapa amesema ameharamishiwa nini? Maiti wote. Sheikh kwazi umeeleweka? طيب, am yenyewe tumesema ni mahfudh makhsus au am urida bihi alkhas. Am ambayo haijaingiwa na takhsis, ambayo imehifadhiwa yenyewe kama imebaki katika wingi, na am ambayo yenyewe imekuja kwa wingi lakini baadaye ikaja ikafanywa takhsis, kama hii ya nini ya maiti, maharamishiwa maiti yote, lakini imekuja hadithi ikaweka takhsis ya maiti mbili ni halali, ambayo ni ipi? Samaki na nzige. Na ya tatu yenyewe imekuja kwa lafzi ya am, lakini makusudio pale nini? Khas. Aya imekwambieni kwamba hapa alikusudiwa nas nani? Ni Nuaim, sahabi Nuaim. Tayib, am ikiingiwa takhsis inakuwa na takhsis ya aina mbili, ima takhsis bimunfasil au takhsis bimuttasil. Ima ifanye takhsis kwa kitu ambacho kimeambatana nacho ndani, au kwa munfasil. Yani mfano hii aya imekuja aya hurmat alaykum almaita, afu ikaja takhsis ya nje kabisa kwenye sehemu nyingine kabisa ambayo ni nini? Hadithi. Takhsis ima iambatane na am au isiambatane, hiyo katika sehemu nyingine. Sheikh anasema al-am al-makhsus bimunfasil, kwa kitu cha nje ziko aina sita. Akasema ya kwanza alhis alladhi yudraku bi alhawas alkhamsa, yenyewe imekuja lafzi ya am, lakini hizi kwa Kiswahili hawas imeita nini? Ima kwa macho au kwa kushika au kwa kuonja au kwa kunusa au kwa kusikia, imeingiwa na takhsis. Mfano mzuri, Allah amesema kwenye sura Ahqaf, tudammiru kulla Sheikh Siski,
Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha.
tudammiru kulla shay'in biamri. Allah aliwatumia adhabu akasema kikavunja kila kitu. Kulla ni lafdhi ya am, kikaangamiza kila kitu. Hii upepo imeangamiza kila kitu. Tunasema je, hii ni am? Ni am hii haijaingiwa takhsis, ni am mahfudh? Mashekh, au tusimamishe darasa, naona kama mmechoka. Zibaki dakika 15 sio 20, vumiliane kidogo. Mashekh, Allah anasema kikaangamiza kila kitu. Hii adhabu alioshushiwa kikaangamiza kila shay. Kila shay nini? Ni am, ni lafdhi ya am. Kila kitu ni lafdhi ya. Je, kimeangamiza kila kitu? Kwa sababu gani? His imekujulisha kwamba mbingu na maeneo mengine yalibaki kama, kwa hiyo haikuangamiza kila kitu.
Sawa? Na hapa pia ilitokea munakasha Imam Ahmad na baadhi na Ibn Abi Duad mkubwa wa Mu'tazila au mwingine kama sijakosea, akasema yule mwenye aqida Allah tuhifadhi kimu'tazila, akasema Qur'an ni kiumbe. Al-Qur'an kiumbe. Kwa sababu gani? Allah anasema Allahu khaliqu, Allah ameumba kila kitu. Allah ameumba kila kitu. Na Qur'an ni kitu, si kitu? Ni kitu. Kwa hiyo Qur'an imefanya nini? Kwa hiyo katumia lafzi ya am ambaye ni kulla. Imam Ahmad akamuuliza, akamwambia tudammiru kulla shay'in biamri, tukaangamiza kila kitu kwa amri ya Mola wake. Je, iliangamiza mbingu na ardhi? Maeneo mengine kuangamiza. Kwa hii ni am, lakini nini? Dakhala bihi takhsis. Takhsis gani? Ni munfasil. Kwa kutumia la bimunfasil, naam, kwa kutumia his. Allahu khaliqu kulli shay. Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu. Je, Allah amejiumba? Imetokaje hii kwa akili? Ya kwanza hisi, ya pili ni akili, kwa sababu Mwenyezi Mungu hatujamuona. Ni kwa akili, sawa? Sawa, mashekh. Tayib. Huenda ikaja takhsis ya nje ambayo kwa njia ya ijma'. Mfano, inna almaa tahurun la yunajisuhu. Angalia, ya kwanza imekuja nini? Hasr. Inna almaa tawkid hiyo. Tahurun imekuja ithbat. Sawa? Naam, inna almaa tahurun la yunajisuhu shay. Ikafidisha kwamba maji yote nini? Ni tahir. Ambayo la yunajis. Idha balagha alma'u qullatayn lam yahmil khabath. Madama ni nyingi, kwa hiyo haitobeba nini? Najis. Lakini hapa kuna khas. Kuna hii si am, hii takhsis. Si kila maji ikifika wingi maana yake ni tahir. Imekuja ijma' ya kwamba kuna takhsis. Ijma' gani? Idha taghayyara launuhu au rihuhu au ta'muhu, itakuwa nini? Najis. Kwa hiyo khas imekuja kwa njia ya ijma'. Shaka wazi. Ya nne, an-nass al-khas. Nas imekuja kuonesha kufidisha wingi, afu imekuja nas nyingine ya nje kufidisha kwamba hii sio, haifidishi nini? Wingi. Jana tulitaja hapa nasakh ya kitabu kwa kitabu, Qur'ani kwa Qur'an, au Qur'ani kwa sunna, au sunna kwa Qur'ani, au sunna kwa sunna. Nne. Pia kwenye takhsis hivyo hivyo. Inakuja lafdhi kwenye Qur'ani ya wingi, Qur'ani mahala pengine inakuja kufanya nini? Takhsis. Au inakuja lafdhi kwenye Qur'ani ni wingi, sunna inafanya hii malizeni ya tatu. Au inakuja lafdhi am kwenye sunna, Qur'ani inafanyia, au inakuja lafdhi am kwenye sunna, sunna nyingine inakuja kufanyia takhsis. Tuchukue mfano moja moja. Allah anasema kwenye Qur'an, wal mutallaqatu yatarabbasna anfusihinna 4 ashhurin wa 10. Usije ukaniambia eda ni mwaka mmoja. Jana nimekueleza nasakh kwamba ile shafutwa. Kwa eda ya mwanamke aliyeachwa talaka, wal mutallaqatu, al mutallaqatu, alif na lam inafidisha nini? Sawa, lakini inafidisha nini? Umum. Al-istighraqiyya si ahadiyya. Ahadiyya tufidu al-khusus. Sawa, takhsis, lakini al-istighraqiyya inafidisha nini? Je, hapa Allah aliposema wal mutallaqatu, alif na lam hapa, hawa walioachwa talaka mbele yenu, je Allah aliwazungumzia? Kuwazungumzia. Lakini alisema al hapa anakusudia walioachwa talaka wote, eda yao ni miezi 4 na siku 10. Sawa? Haya, mimi niwaulize sasa, eda ya yule ambaye ameachwa talaka na ana mimba, eda yake ni nini? Na mimi nimekosea, eda ya talaka si miezi 4 na siku 10. Huyu amfiwa ni hedhi tatu. Msije mkanishika Shafi'i mkasema tumesema ni tahara tatu. Thalathat quru si hedhi, ni tahara. Jana tumeeleza. Sawa mashekh? Kwa hiyo ni nini? Ni hedhi au tahara au tahara tatu. Sawa? Lakini yule mwenye mimba eda yake inaisha lini? Kuzaa. Lakini hapa tumesema al wal mutallaqat, alif na walioachwa talaka wote. Tunasema hii ni am, Imeingia takhsis. Takhsis imekuja kwa njia gani? Ya Qur'ani pia ni wote mmehifadhi. Nini anasema? Hatta yadhana hamlahun. Na wale na mimba eda yao ni mpaka wa nini? Wazae. Sawa mashekhe? Tayib. Ya pili imekuja lafzu am, afikaja sunna kufanya nini? Sunna moja kufanya nini? Takhsis. Nimeitaja kabla, yani kabla qalil nimeitaja hii mfano. Hebu changamsheni akili. Lafzi ya Qur'an imekuja kwa wingi, afu sunna ikaja ikafanya takhsis. Nimeitaja hapa. Nikasema hadithi yenyewe ni hadithi ya Ibn Umar kwenye Abu Daud. Nataka na zawadi. Kabla dakika 5 nimetaja. Lafzi imekuja kwenye Qur'ani kwa njia ya wingi, inaonyesha am, lakini sunna ikaja ikafanyia khas. Nimetaja jamani. Nimetaja. Nikukumbusheni. Zawadi naondoka nayo mwenyewe. Allah amesema hurimat alaikum almaita, ameharamishiwa maiti, mizoga yote ni haram kwenu. Hii ni am. Ikaja takhsis kwenye sunna ambayo nini? Uhillat lana maitatani. Nimetaja sasa ya Rasul. Nimeondoka na zawadi yangu. Ya tatu, sunna kwa sunna. Imekuja lafzi ya sunna kwa wingi. Imekuja lafzi ya sunna kwa wingi, alafu sunna nyingine kaja kafanyia takhsis. Sawa mashekh? Mfano Mtume amesema fi masaqati samaa wal ushr, zaka ya mazao ni 1 chini ya 10. Hii ni am. Kwa hiyo chochote ambacho kime hasad, chochote ambacho kimepatikana faida ya mazao unatoa zaka 10. Lakini kaja sehemu nyingine laysa fi maduna khamsati awsuqin sadaqa, imetaja nisab, akasema si kila ambacho kimetoka au mazao ni zaka, isipokuwa kile ambacho kimefikia khamsatu awsuq, kiwango fulani. Na wasaq moja ni sawa na saa 60, na saa moja ni sawa na mud 4, na mud moja ni sawa na gramu 560. Tutaje, tuandike nisabu ya zaka. Mtume anasema laysa fi maduna khamsati awsuqin sadaqa, si ndio? Khamsatu awsuq. Wasaq moja ni sawa na saa 60, kibaba 60. Saa moja ni sawa na mud ngapi? Mud ni hii 1 2 3 4, kibaba kimejaa. Na mud moja ni sawa na gramu 560 gramu. Haya, piga hii kwa hii, kisha ukishapiga hii piga na hii 60, kisha piga na 5. Nana calculator?
Sasa calculate sina.
Mashe tusaidiane. 560 gramu piga mara 4. Tutapata 0 4 20, inakuwa 2240. Piga 60 inakuwa 0 0 4 12 6, kamata 1 6 kwa 12 13. Piga mara 5 utapata ngapi? Utapata 0 0 0 30 2 3 15 7 6. Utapata gramu 672,000 gramu, ambayo kwa kilo ni ngapi? Ni kilo 670. Ikishafika mazao yako kilo hii, ndio unaanza kuhesabu, unatakiwa utoe zaka. Lakini mwanzoni Mtume alisema nini? Chochote ambacho kitaoteshwa na mbingu, makefi masakati sama, manake mvua ikaotesha mazao, kuna zaka. Lakini kwenye sehemu nyingine akasema ikifikia nisabu ya kilo 672. Sawa Sheikh? Ham na khas imeisha. Twendeni mlango wa mwisho kabisa wa dalalat al-alfaz, ambayo ni mutlaq na muqayyad. Mutlaq na mutlaq ni kama am, yenyewe inafidisha wingi, lakini wingi wa mutlaq si wingi wa istighraqi, bal shumul badali. Mfano nikikwambia akrim at-tullab, wakirimu wa Wanafunzi. Maana yake unatakiwa uwakirimu wanafunzi wote. Wanafunzi. Lakini nikisema akrim taliban, unatakiwa mkirimu nani? Mmoja. Nisipomkirimu yoyote napata nakosea. Sawa. Lakini ni akrim taliban. Hapa natakiwa nimkirimu yoyote miongoni. Kwa hiyo hapa ni wingi. Lakini nikimkirimu mmoja wenu ni msha. Kwa hii ni badali na hii shumuli. Sawa mashekh? Muqayyad ni aksi ya mutlaq. Muqayyad iliyo banwa. Mfano Allah anasema nini Allah? Fatahriru raqaba. Kwenye kafara alisema ni kuacha huru mtumwa. Lakini mahala pengine alisema fatahriru raqabatin mu'mina, akataja kuongeza wasf. Moja ya kuifanyia taqyid mutlaq ni kuongeza wasfa. Mkirimu akrim taliban, lakini kaongeza akrim taliban dhakiyan. Hapo naifanya taqyid sababu nimeongeza wasfa mpya. Mashekh, tumalizie kitu cha mwisho kwenye mutlaq na muqayyad. Ili mutlaq ni upana, ifanyie taqyid inakuja katika hali nne. Sawa mashekh? Hali ya kwanza, mutlaq na muqayyad zimewafikiana katika hukumu na sababu. Kwenye mutlaq kuna hukumu na sababu, na kwenye muqayyad kuna hukumu na sababu. Hukumu na sababu ya muqayyad na hukumu na sababu ya mutlaq nini? Zimeambatana. Hii bil ijma' inafanywa taqyid. Sawa mashekh? Mfano wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema yule ambaye alikosa viatu kwenye haji avae nini? Khuf. Mtume alisema avae khuf. Kwa hiyo hukumu hapa ni kuvaa, sababu kwenye haji, sababu ni kwenye, usisahau sababu kwenye haji. Lakini mahala pengine Mtume alisema nini? Aliongeza wasfa, akasema yule aliyekosa kanda mbili au viatu avae khofu, lakini khofu hizi azifanye nini? Azichane kwa chini, kwa sababu khofu ili kuweza kufuta kwenye khofu au viatu au soksi ni lazima ivuke mahali al-fard ambaye ni ka'bain, iwe jua. Mtume akamwambia wachane, madamu amechana hapa manake iko sawa, kwa sababu katika vizuizi vya haj au muhrim ni kuto kuvaa kitu ambacho kinafunika. Na masahaba walikosa viatu, Mtume akamwambia nini? Vaeni khofu. Hii iko pana, lakini sehemu nyingine akamwambia vaeni khofu, lakini mfanye nini? Akaongeza wasfa mcha. Hukumu ya mutlaq kwanza ni kuvaa khofu, sababu kwenye haj ihram. Na ya pili hukumu ni kuvaa khofu lakini kuchana, na sababu ni ile ihram. Kwa hiyo zimeambatana kwenye hukumu na sababu na hukumu na, kwa hiyo ikawa ijma', sio kuvaa khofu tu, bali unavaa khofu na unafanya nini? Kwa sababu ile imekuja mutlaq na hii imekuja muqayyad, ijma'an yuhmal mutlaq ala mashaka wazi. Upande mwingine Sheikh hapa anataja, anasema hukum ina sababu zote ziko tofauti. Yani hii imekuja mutlaq ina hukumu kivyake, sabab kivyake, na imekuja muqayyad ina hukumu kivyake na sabab. Maana hii mabhath ya mwisho kwenye dalalatul alfaz, naomba mzingatie dakika tatu, naomba mzingatie hapa. Ijma'an haibebeshwi mutlaq kwenda kwa mfano. Allah ametaja kwenye wudhu, ametaja nini? Kuosha aidiakum ila mikono yenu mpaka kiganja mpaka mirfaq, si ndio? Hii imekuja hukumu kuosha mpaka kwenye, sababu ni kwenye wudhu, si ndio? Lakini kwenye kukata mwizi mkono, Allah anasema tu faqta'u aidia, imekuja mkono. Hii hukumu ni kukata mkono, sawa? Sababu ni nini? Uwizi. Kwa zimetofautiana katika sababu na hukumu. Je, utasema mwizi anakatwa mkono mzima? Haitobebesha mutlaqi kwa muqayyad. Kwa sababu gani? Zimetofautiana kwenye sababu na zimetofautiana kwenye kwa ijma'an la yuhmal. Mashaikh wazi. Ya tatu Sheikh ametaja, anasema muwafaq يتحد في الحكم ويختلفا في السبب. نعم، موافق للمطلق في الحكم لا السبب. Sheikh anasema hapa zimewafikiana kwenye hukumu lakini zimetofautiana kwenye sababu. Allah aliposema fatahriru raqaba, hapa ilikuwa kafara ya kunini?
Ya kuua ni kuacha huru. Kwa hukumu ni moja ambayo nini? Kuacha huru. Lakini sababu ilikuwa kwenye kafara ya kitu kingine. Na huku kwenye kafara nyingine na hisi ya dhihar kama sikosea, akasema tahriru raqabatin mu'mina, akasema ni kuacha huru mtumwa, tena mtumwa huyo awe. Kwa hiyo hapa imeongezeka wasfa zaidi. Kwa makini, hukumu hapa ni kuacha huru na huku kuacha, lakini sababu zimefanya nini? Hapa kwenye kafara nyingine na hii kafara, Hanafia wakakataa, wakasema huwezi ukabebesha hii kwa hii. Huyu ataacha huru mtumwa anayemtaka na huku ataacha huru mtumwa muumini, sawa. Lakini jamhuri wanasema hapana, huku lazima pia itabebwa madama hajatajwa muumini, lakini huku imetajwa na hukumu zimefanana, lakini sababu zimekhtalifiana, itabebwa hii kwa mfano wa mwisho au kismu ya mwisho. Sababu zitofautiane, hukumu zitofautiane, lakini sababu ni moja. Hii tushataja mwizi. Kismu ya nne anasema muwafiqan lilmutlaq fi sabab duna alhukm. Hii kwetu sisi Shafiia tunaifanyia taqyid, tutaibeba hii kwa hii. Mfano kwenye wudhu Allah ametaja mkono mpaka kwenye marafiq, si ndio? Lakini kwenye tayammum hakutaja. Lakini hapa hukumu nini? Hukum tofauti. Hii hukumu ya kuosha na hii hukumu ya kufuta. Tayammum ni kufuta, lakini kwenye wudhu ni kufanya nini? Kuosha. Lakini sababu yote ni moja, ni fanya nini? Raf'u alhadath. Sawa? Shafi'i wanasema madama sababu zimeambatana, hukumu tofauti, tutaibebesha. Lakini madhahibu mengine wanasema Allah amesema kufanya tayammum kwa ni kiganja tu. Na maana madhahibu mengine wanasema ni kufanya, unaanza hivi. Lakini Shafi'i anasema ukishafuta hapo unakuja mpaka kwa sababu gani? Umebebesha mutlaq kwa qayyad. Umesema kwetu sababu zikiambatana, hukumu zikitofautiana kwetu ni taqyid. Hii tafarrada bihi ash-Shafi'iyya. Kwa hapa mlango wa dalalatul alfadh imekwisha. Kwa hiyo tumemaliza hukumu shar'i, tumemaliza adilla muttafaq, tumemaliza na dalalatul alfadh. Imebaki robo ya mwisho ambayo ni robo nyepesi. Kesho inshallah tuta kwa ugumu usul fiqh chakusha biidhnillah. طيب, fungua mlango wa maswali. طيب, hakuna maswali. Subhanaka. Naam Sheikh. Swali moja tu mashekh. Naam.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.